Mambo, mko poa? Kwanza ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeturehemu tukapata muda huu, tukapata nafasi hii ya kuja kuzungumza mchezo wetu wa kesho. Kwa ujumla ni kwamba mechi ya kesho ni mechi muhimu sana kwetu sisi kutokana na position tuliyokuwa nayo, na naamini kabisa hata wapinzani wetu mechi nayo pia ni muhimu kutokana na position yao waliokuwa nayo. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa ya ushindani, lakini kwa kuelewa hivyo na kufahamu, basi maandalizi yote ya kucheza timu ya kiushindani, timu nzuri yamekamilika.
Shukran sana kocha, umecheza na timu nzuri ambayo iko nafasi ya kwanza, wao wanapigania ubingwa na nyie pia mko kwenye nafasi ambayo mnapigana msogee juu zaidi. Unaamini kimbinu mchezo utakuwa na
Nafikiri nimeshatamka hapo awali kwamba haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi yenye ushindani. Tunacheza na timu ambayo ni defending champion, timu yenye wachezaji wazuri, yenye ubora, timu inayoongoza ligi. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ni mechi ngumu kiasi gani, lakini kubwa ambalo litasukuma mechi hiyo kuwa na ushindani zaidi ni yale mahitaji ya timu zote mbili. Sisi tunahitaji alama tutoke tuliko, na wao nafikiri nao watahitaji hizi alama ili waweze kukaa huko vizuri huko waliko. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa, na tumejiandaa kushindana mwisho yote inshallah kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Karibisha maswali.
Kweli kama nilivyosema awali kwamba tunacheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na timu kama hiyo nimeshasema. Kubwa labda nikuombee tu Mungu akujalie uhai na uzima, naye uamke kesho uje uone mwenyewe, kwa sababu wewe si mwandishi ndio? Basi Mungu akijalia basi ya kuona. Kikubwa ni kwamba tumejiandaa kwenda kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo hilo ndilo kubwa naweza kukuambia. Hayo mengine subiri filimbi ya mwisho ya mchezo, basi tutaulizana tena kwamba tunaelewa, tunafahamu na tunatambua tunacheza na timu ya aina gani. Kwa hiyo hayo ni ambayo tumeyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Kikubwa ni kwamba hata kwenye kanuni za fair play na zinatakiwa mrespect mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu, tunaheshimu Yanga kama wapinzani wetu kwa mujibu wa kanuni. Wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wanachezea kwao, lakini sisi tumekuja kutoka na Mungu kuja kushindana na wao. Tunaelewa uzuri wao, tunafahamu ubora wao, lakini kwa kuwa ni mechi ambayo ni lazima sisi tutafute alama, tumejiandaa vizuri kupambana na timu iliyokuwa nzuri. Na mchezaji wangu mmoja alipata majeraha, unajua tunacheza mechi mfululizo, tunacheza na kusafiri. Ungekuwa unacheza afu unakuwa nyumbani kidogo unakuwa ina ahueni, lakini unacheza alafu lazima usafiri. Na mchezaji mmoja alipata matatizo mechi iliyopita, tunaendelea naye sasa, sijajua mpaka uzima wake. Sasa hivi uzima wake kama 70% hivi, lakini siwezi kusema kwamba naweza nikampa nafasi kubwa, lakini kwa na train, basi madaktari ndio watatuambia anaweza au hawezi, lakini wengine wote wako vizuri, wale ambao wako tayari, ukiacha wale majeruhi ambao wana muda mrefu kidogo. Lakini kwa wale ambao wanacheza, mtu ambaye alipata majeraha kidogo ndiye mchezaji wangu anaitwa Mgunya, lakini the rest wote wako vizuri. Kikubwa ni kuwaombea tu kwa Mwenyezi Mungu, inshallah walale salama, waamke salama, basi nao wakatimiza wajibu wao. Tuwashukuru sana kwa supporters yao ambao wanatupa, pamoja na kwamba na hii hali ya kuyumba na kuyumba kama vile tuko baharini, lakini hawajatuacha hata siku moja. Ni wapenzi ambao mimi ndio mshabiki, wale ni mashabiki wangu, mimi ndio mshabiki wao mkubwa wa wachezaji wangu wa 12. Kwa hiyo naamini kabisa wapo wana Ruangwa hapa Dar es Salaam, naamini kabisa watakuja kesho kuja kuishangilia timu yao, na wale ambao hawakupata nafasi ya kuja huku wako nyumbani, basi naamini kabisa nyoyo zao na sala zao na maombi yao watakuwa pamoja. Tuko pamoja siku zote, ndege wafananao ndio wanaruka pamoja.
Bana, kwa niaba ya wachezaji wenzangu nipende kushukuru Mwenyezi Mungu sana. Tunapoelekea katika mchezo wetu wa kesho, tumesafiri kutoka Ruangwa tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Nikiri pia mchezo utakuwa mgumu sana kulingana na mahitaji ya kila timu, lakini kwa upande wetu sisi wachezaji kwa kweli kulingana na msimamo na namna ambapo tulipo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Kwa hiyo sisi tumeandaliwa vizuri na niseme tu kwamba mechi itakuwa nzuri yenye ushindani mkubwa, na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie yale ambayo tumeelekezwa na walimu wetu, basi tukayafanyie kazi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ni jambo ambalo naweza kusema kwamba sisi wachezaji tunafahamu namna ambavyo tulipo katika msimamo. Ni mambo ya kukumbushana kuhakikisha kwamba tunatoka hapo tulipo na kusogea mbele zaidi. Na pia umuhimu wa mechi ya kesho, ni mechi kubwa ambayo inatazamwa na karibia asilimia kubwa ya Watanzania. Hiyo pia kwetu ni motivation kubwa kuhakikisha kwamba tunaingia vizuri sisi binafsi, ukiacha yale maelekezo ya walimu wetu na benchi la ufundi kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tuna perform vizuri katika yale maelekezo na katika mchezo wa kesho, lakini kubwa ni kuipigania Namungo kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa kesho. Kwanza watuombee dua kwa kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Mwenyezi Mungu atulinde katika usiku huu wa leo na kuamka salama ili tuweze kutimiza yale ambayo tunapaswa kuyatimiza, lakini pia ni washukuru kwa kuendelea kutusapoti pamoja na namna ambavyo tunapitia, wao wamekuwa pamoja na sisi. Kikubwa tu waendelee kutuombea dua, waendelee kutusapoti kuhakikisha kwamba timu yetu inakaa katika nafasi nzuri.
Shukrani sana.